Mtazamaji wa Boxing Safari, ni wakati mwingine tena tumekutana. Naitwa Hamadi Kombo, mtaalamu wa mambo. Unapoiona hii sura ujue muda wa vitasa, ngumi. Nipo Mabibo huku ambako ngumi zimezaliwa ama zimeshushwa. Nipo Mabibo Majokeli au Banda kwa namna moja ama nyingine. Nipo na Ahmed Pelembele, tutaweza kupiga naye story kuhusiana na mambo mbalimbali, hasa kuelekea kwenye fight yake hii ya tarehe 26 Disemba 2023 hapo Ubungo Plaza. Pelembele, baada ya kupoteza pale, kwanza tumepoteza Mwanza tarehe 30 bila shaka mwezi wa 9 kwa Isa Maneva. Na kwanza baada ya kupoteza, matokeo yanavyotangazwa pale, matokeo kwanza uliyapokeaje? Tukianza na hapo.
Kiupande wangu mimi sijapoteza fight. Kwa sababu mimi fight ya Mwanza nimesaini raundi 8, lakini kufika raundi ya 6 wakawa na describe fight kwamba raundi ya 6 kwamba ndio mwisho raundi. Nikalalamika, malalamiko yangu hawataka kuyapokea kwa sababu mkataba wangu ulikuwa unaruhusu mimi kucheza raundi 8. Lakini baada ya kuona fight ngumu kwa mpinzani wangu, kwa sababu fight mapromota ilikuwa kwao, kila kitu kwao, afu ilikuwa nje ya mkoa, nilikuwa sipo, niko mwenyewe, sina company, sina mashabiki, nilikuwa pamoja na kocha wangu, malalamiko yangu alikuwa hana nguvu. Ikaishia raundi ya 6 na kupewa kuinua kidedea, lakini mimi sikupoteza ile fight. Fight nimesaini raundi 8, wameishia raundi ya 6. Na malalamiko yangu nimeongea pale pale kabla fight kuisha, wakanikata pointi kwa majaji wote watatu, na malalamiko yangu nimepeleka hadi BMT. Imeambiwa kwamba ile fight isingizwe katika record, lakini imekuwa tofauti. Ila sisi tunamwachia Mungu na tujavunjika moyo.
Ulisema baada ya fight, kabla ya matokeo kutangazwa, ulilalamika ama ulitoa dukuduku lako. Baada ya hapo ukapeleka BMT, na umesema fight walisema haitoingizwa kwenye record, lakini imeingizwa. Wewe hatua hiyo umechukua tena hatua gani ya ziada ili kuhakikisha unapata haki yako kwenye fight ile uliyopoteza?
Nimelifuatilia hili lakini bado amenitupa. Nimelifuatilia sana kwa sababu malalamiko ya kufika BMT wakaiangalia, wakataka mkataba wangu wauone nimesaini raundi ngapi, mkataba kweli unaonyesha nimesaini raundi 8. Wakasema basi fight haitakiwi kuingiza kwa sababu bondia alilalamika, afu ya mabadiliko hayakuwepo toka awali hapo. Mabadiliko yamekuja katika naniliu, bondia anajiandaa kupigana raundi 8 na katika lingi anapigana, anajua anapigana raundi ya 8, kufika raundi ya 6 ndo akasema final round. Mimi nikagoma kuendelea ile raundi ya 6, nikarudi katika neutral corner, nikaanza kulalamika, vipi? Mimi nimesaini raundi 8 na mkataba ninao, kocha wangu pale anao raundi 8, mimi nimesaini raundi 8 na mpinzani yule naipigana naye, naye kasaini raundi 8 kwa sababu tumesaini siku moja, lakini yeye hakuonesha ushirikiano katika lile. Alikuwa anaomba fight iishe raundi ya 6.
Inamaanisha kuwa mpinzani alizidiwa.
Alikuwa anajua kinachotokea mbele kwa sababu raundi ya 6 yeye ya 5 yenyewe yani aliponia chupu chupu kadondoka kama mara mbili kwa sababu fight YouTube ipo. Raundi ya 6 tabidi pale kuna Dr. Alija akaniambia niendelee kupigana tu fight, afu baada hapo nitafuata process mdogo mdogo kwa sababu mkataba nao. Nikamaliza ile raundi akainuliwa yeye mkono, lakini mi bado kwa matokeo yale sijalizika naye, japokuwa fight tumeishia raundi ya 6, matokeo yao ilikuwa hapana, kwa sababu fight ipo na inajieleza kabisa.
Vipi ikitokea mkipangiwa mrudiane, utakubali?
Naitaka leo kesho hiyo fight, yani leo kesho, yani tena baada ya mechi hii.
Sio?
Naitaka leo kesho, hata bure.
Amna hata raundi ngapi afiki.
Hata bure, yani kwa sababu nishajua yani amalizi. Huyu mwenyewe alokaa mbele yangu yani kajikanyaga. Najua nikimaliza wanapewa.
Sasa hivi tumeona umefunga mitaa hii ya Mabibo Banda, Mabibo Majokeli. Unaweza kuambia Tanzania ama mashabiki wa masumbwi, hii ni taswira ya ujio wa kitu gani?
Yani wategemee knockout kwa sababu mechi hii sio raundi 8. Raundi
Tunaelekea kwenye pambano gani?
naelekea kumkabili mpinzani wangu Michael Patrick na nani Patrick Paulo. Patrick Paulo naendelea kumkabili. Kasaini japokuwa fight nimesainishwa juzi si muda mrefu, lakini nilikuwa ninajiandaa muda wote, nilikuwa najua tu kama mbele kutakuwa kuna kibarua kwa sababu kama mwanajeshi, kwa sababu huyo yani alowaponza huyo wa nyuma, kwa sababu yani bora ningepigwa, najua nimepigwa.
Kwa hiyo kama mwanajeshi muda wote.
Yani kilichoniuma kwamba fight mimi sikupoteza, mpinzani kapewa. Kwa hiyo nikaona kwa hili sasa nimejifunza kutokana na makosa. Yani kwamba nikifanya kazi sasa hivi nifanye kazi kweli kweli, kwa sababu na nacheza mchezo ule kwamba ili mradi mashabiki wangu hawapendi knockout, wanapenda laza katika mechi, nimalize raundi. Lakini baada ya hili yani wanaona laza kwamba tunawazidi, wanachoamua kufanya wao baada ya matokeo, ili mradi tunyong'onyeshe, yani tusifike kule. Sasa kwa sasa hivi yani mashabiki wangu wataniwia lazi kwa fight hii. Sitomaliza naye raundi 6.
Yohana Patrick anatokea Tegeta kule kwa kocha Big anavyojiita wenyewe. Wamesema wao kama wanategeta ikiwa ndo wanakuja kwenye gemu, wanataka watumie nyinyi kama daraja Mabibo ili mradi wafika ambako wanataka kwenda kufika.
Maskini ya Mungu amekuja vibaya kwa sababu amekuja katika wakati mgumu, wamenikuta katika wakati ambao nina roho mbaya sana yani. Yani nina roho mbaya sana kwa sababu aliwaponza ni Isa Maneva. So unajua na wenyewe ile mechi mpaka wanakuja kuinua mkono, so unajua hakutegemea na hakuamini, anikumbatia mara 100 100 yani. So unajua kwa tukona na kiama alichokutana nacho hapo. Tumelalamika sana. Kwa hiyo wakati walokuja nao Ni wakati mbaya yani. Yani bora angepitia ngazi nyingine sio hii.
Patrick Poa anatokea Tegeta kule ambako Tegeta wale wanasema wao ndio wanataka waipiku sasa hivi Mabibo, na kwa namna moja ama nyingine wamesema wewe hautofika hata raundi ya tatu, watahakikisha unalamba sakafu, na wamesema tukufikishie hili. Kipi ambacho unataka kuwa prove ama unataka kuwa prove wrong kwenye hilo alilolisema?
Kama wanavyosema ni kwamba mganga wao kawadanganya cha kwanza. Yani iko tofauti kwa sababu si wenyewe yani tumejiandaa kivyovyote. Yani kivyovyote yani. Yani mganga wao yani vyovyote yani sisi tunaweza. Alafu kuhusu masuala ya kuipiku Mabibo, kumbuka wameshindwa Keko. Wameshindwa yani sehemu nyingi nyingi yani mbali mbali tumeshindikana.
Wenyewe mmeshindikana.
Yani Mabibo iko juu miaka yote yani haiwezekani, na vipaji ndio vilipo huku. Miaka yote iko hivyo yani wakubali wakatae.
Pelembela, sasa hivi kwenye uzito wako baada ya fight hii, licha ya kusema kuwa unamtaka Isa Maneva, ukiacha hiyo ya rematch, kwenye uzito wako yupi ambaye bondia ambaye unamtizamia?
Na imtazamia yani kwamba anani inspire au kwa juu yangu. Yani mnahisi kwamba mimi kwao itakuwa ngumu kupita, mimi ndo napita kwenye ukuta hapo.
Kwenye ukuta ndo kwenye
Ndo napita hapo. Yani popote mnapohisi mimi Boy mimi ndo napita. Popote yani mnapohisi pale bwana Pelembela tukimweka pale achukue hata raundi ya ngapi mimi ndo napataka hapo. Ili mradi nionyeshe maajabu kwa sababu nina mengi nina vingi. Alafu talent yani kipaji sijakosiwa.
Pelembela, licha ya kuwa ni mtu ambaye ama bondia ambaye huna mambo mengi, ila una mashabiki, na mashabiki baada ya kupoteza uliwanyong'onyesha. Sasa hivi tuna kibarua kingine usiku wa mabingwa, umejipangaje kwenye hili ili mradi kuwarudisha wale mashabiki ambao walikuwa kama wanataka wakukatae?
Yani kwanza usichokijua mashabiki wangu hawajanyong'onyana chochote kuhusu ile fight kwa sababu ana uhakika kabisa ile mechi yani mimi sijapoteza. Yani nimeshinda kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu fight YouTube ipo hapo walioiona, si unajua kwamba yani fight wamepewa. Yani wana hamasa ile ila kikubwa sasa walokuwa mbali na mimi nataka niwavute. Nilokuwa nao sijawapoteza, ila walokuwa mbali na mimi bado nataka niwavute, yani wakubali. Yani wakubali niwaaminishe kutokana na kazi.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyu ni Ahmed Pelembela kutokea hapa Mabibo Banda Mabibo Majokeli kutokea hapa jijini Dar es Salaam. Umemsikia hapa amesema hajapoteza shabiki baada ya kupoteza ile pambano lake, bali anazidi kufanya vizuri ili aweze kuwavuta zaidi mashabiki mbalimbali wa masumbu waweze kumfuata nyuma yake. Nipo hapa Mabibo na hapa pembeni yangu yupo kocha wa Ahmed Pelembela, ataweza kujitambulisha vile vile na ataweza kutujuza mawili matatu kuhusiana na yale yote ambayo yanahusu Ahmed Pelembela. Tukianza na majina yako matatu kocha, tunaelekea usiku wa mabingwa baada ya kupoteza kule Mwanza. Kipi ambacho nakisema dhidi ya mpinzani wenu?
Mimi naitwa Maliki Kinyogoli. Ninachokisema mimi, kama kudhulumika tudhulumike kwenye, tupigwe kwenye maandishi, lakini sio ndani ya mchezo mule. Ndani ya mchezo mimi naamini box yangu mimi kama naandaa kisu cha mgema. Kwa hiyo hata kama hao watu wa Tegeta wanasema kwamba wao wanataka kuipindua Mabibo, sasa kama naweza kukipaa kisu cha mgema namkabidhi hicho hapo aseme nacho. Kisu cha mgema, na anajua shughuli yake, kama akijua atakijua siku yenyewe.
Kocha, baada ya matokeo kutangazwa kwenye pambano lililopita pale, wewe ulijisikiaje?
Mimi kama kocha na kama mchezaji wa zamani nilijisikia vibaya, sababu mimi nimecheza sijawahi kuona kitu kama hicho. Tangu niliona niko mdogo, niliona waliocheza mwanzo na mimi mwenyewe kipindi changu mpaka na kipindi hiki. Hilo tukio sijawahi kuliona na alipo tukio kama hilo. Lakini nashangaa nimekuja kuliona mpaka leo, mpaka inaingizwa kwenye mitandao, limekubalika na uongozi. Sio kitu cha ukweli.
Bondia anadai hapa kwa yule aliyekuwa anacheza naye ndio wenye walikuwa wenye shughuli ama wenye pambano, ndio maana ikatokea lile la kutokea. Sasa wewe kocha, na bondia amesema kuwa alitumia taratibu mbalimbali za hapa na pale kwenda BMT na maeneo mbalimbali. Kocha nao ulitumia utaratibu gani katika kuhakikisha bondia anapata haki yake aliyoipoteza?
Mimi nilifika hadi kwa mwenyekiti wa nani wa chama Bwana Pawasa, na nikamwambia, akasema kwamba yeye mambo yote amemwachia katibu. Nikajaribu kuwasiliana na katibu, akaniambia kweli kweli nilishawaambia wasitishe wasiingize kwenye mtandao, lakini baadaye ikawa yeye aliponiuliza mimi kama mimi tunaiona ipo ishaingizwa, basi akadai kwamba ataishughulikia, lakini baada ya kushughulikia sisi nikamuuliza bwana kuiangalia tena, akasema bado ipo. Nikumrudia yule bwana akaanza simu yangu haipokelewi. Nishapiga kama mara mbili mara tatu simu yangu haipokelewi. Kwa hiyo na mimi hapo ndo nilipokuja kuishi, lakini nikasema nitarudi kwenye ofisi siku moja nitakutana na rais nimrudie bwana yule nikabidhi kwa niambia mimi hajanipokelea simu yangu, na inaonekana mpaka leo ukisoma ukiangalia ipo bado. Sasa hii umeona wapi? Hata kipindi chetu sisi tunacheza ushaona kitu kama hiki? Lakini nyingine mechi kuna mkataba mwingine unaanza kwenye pale pale nini tena uleta mkataba na uleta ni bwana ni refa.
Utarudi kwa rais ili mradi uweze kupata ufafanuzi zaidi. Tukiacha hayo, tunaelekea usiku wa mabingwa wa tarehe 26 Desemba 2023 Bongo Plaza. Ukiwa kama trainer, Maandalizi yapoje kuhakikisha hafanyi ama mpinzani ambaye mnakutana naye safari hii hawezi kufanya janja janja yoyote na mnapata ushindi mapema?
Kwa sababu raundi ni 6, bora ile ya mwanzo iko raundi 8. Kwa hiyo mimi nimemwambia yeye tu mwenyewe. Haina urembo, kwa sababu tukishafika mbele tena kule kuna kubebana kama unaweza kusikia mara raundi mara mkataba ukaanza mwingine wa raundi 4 pale bure. Kwa hiyo mimi nasema hapa pala tatu, ya kwanza tu ya kumwangalia anafanyaje, ya pili anashughulikiwa, ya mbishi, ya tatu tunafunga hesabu.
Kwa mwisho raundi hamtaki mambo hayo.
Na humo ndio mwisho. Huko mbele utakwambia mwisho raundi 4 bure, maana mkataba unaisha raundi 4. Maana kuna mkataba mwingine maana inabadilikaga huko. Kwa hiyo tutake bali hiyo.
Sasa una lipi la kuambia mashabiki zenu kuelekea pambano hilo la usiku wa mabingwa?
Mashabiki mimi naambia waje tena hivi imekuwa vizuri kwa sababu leo safari tuko nyumbani. Yaani waje kwa wingi tu. Waje kwa wingi waje waone burudani, sababu nashukuru box yangu namkubali, anabadilika, vitu ninavyompa ananisikiliza na tunaenda vizuri kabisa. Na mimi naamini kabisa kitachoonekana wenyewe watakiona. Mimi natumaini yaani kama nacheza mimi kwa sababu nishamkabidhi kila kitu.
Mashabiki waje kwa wingi kuelekea kwenye pambano hilo la usiku wa mabingwa. Huyo ni kocha wake Ahmed Pelembele, na hapa nipo na miongoni mwa mdau mwingine ambaye ataweza kujitambulisha vile vile anaitwa nani na vile, ni nani yake na Ahmed Pelembele, na yeye ana lipi la kusema kuelekea safari yake ya usiku wa mabingwa. Tukianza na majina Watanzania wa kufahamu, na vile vile tunaelekea usiku wa mabingwa, kipi ambacho nakisema kuelekea kwenye kibarua hicho?
Mimi nachoambia tu,
Tukianza na majina.
kwa jina naitwa Mai J Alola, nikiwa kama dada mkubwa wa Ahmad Pelembele. Nachoambia watu waje kwa wingi, waone burudani, waone ngumi zinavyochezwa. Ila tu ninachoambia wasichana wa Tegeta, na wajibu mimi msichana wa Mabibo, wasichana wa Tegeta, ndugu yenu ameupanda mtumbwi wa Kibwengo, dereva ibilisi, abiria Vinyamkela. Yaani waambie hivyo, wameupanda mtumbwi wa Vibwengo, dereva ibilisi, abiria Vinyamkela. Tuna hasira alafu tumevurugwa yani kwa ufupi.
Wasichana wa Mabibo wasichana wa Tegeta wamepanda mtumbwi wa Vibwengo,
Wa Vibwengo, abiria ibilisi, dereva Kinyamkela.
abiria ibilisi, dereva Kinyankela. Tukirudi ile la Mwanza lilofanyika Mwanza tarehe 30 bila shaka mwezi wa 9, mlipoteza kwa hujuma mnavodai. Wewe kama mdau ama dada yake na Pelembele, ile situation uliipokeaje?
Niliumia, lakini pia nikasema sio mbaya kwa sababu huu ni mchezo. Kwenye mchezo kuna mawili, kuna kushinda na kushindwa. Na siku zote wanakuambia asiyekubali kushinda mshindani.
Sio mshindani.
Kwa hiyo tunaangalia hili, tunaachana na hili, tunaangalia linalofuata.
Na focus na mbele.
Na cha mbele.
Sasa baada ya kupoteza kuna kijana anakuja mbele yenu, wao wa Tegeta kama uliosema, anaitwa Patrick Paul. Mfikishie salamu zake, una lipi la kumwambia?
Patrick Paul, mimi kwanza cha kwanza nilichompenda kwa ujasiri wake wa kukubali kusaini na huyu bwana. Cha kwanza siku ya kupima pale Kinesi, mje kwa wingi, nitakuwa na mibandiko yake, yaani namaanisha pesa. Nitamtunza Patrick Paulo kwa ajili ya kukubali tu kusaini. Akipanda kupima uzito, akishuka nina mibandiko yake. Kwa sababu amekubali kusaini na huyu mtu, kwa sababu wenzio wanakimbia kimbia, wamerukaruka, yeye kayakanyaga. Kwa ufupi ameatimba.
Sasa una lipi la kuambia wadada wenzako wa Mabibo, wadada wa Dar es Salaam na Tanzania kwa jumla usiku wa mabingwa kuelekea?
Usiku wa mabingwa ni moto. Yaani kwa ufupi, usiku wa mabingwa ukikosa juta, haitojirudia tena. Kwa sababu tumejipanga na tumejiandaa. Wafike tu kwa wingi pale Ubungo Plaza, tiketi zinapatikana kwetu. Yaani hivyo tu, tunawakaribisha.
Mfike kwa wingi mashabiki wa Masumbwi, Ubungo Plaza. Tiketi zipo kwa wingi, mkaende kushuhudia burudani kutoka kwa Ahmed Pelembele. Namuona hapa mwana Msimbazi, sogea kwa hapa Watanzania wakuone. Na vile vile tukianza na majina yako matatu, tumeona Msimbazi imepata ushindi dhidi ya Wydad katika mechi iliyopita. Sasa hivi Pelembele alipoteza katika pambano iliyopita. Wewe ukiwa kama mdau wa Pelembele, sister wa Pelembele, tukianza na majina yako na vile vile una lipi la kuambia wapinzani kuelekea kwenye pambano lenu?
Aha. Naitwa Kanade Fanueli Derasio au Mama DJ Boba. Mimi ni dadake na Ahmad Pelembele. Yaani swala ni hivi tu, maana tuna maneno mengi, maana wao wamejilimbwasa, wamejitapika, wamejimaliza. Sisi ndugu yetu tunamwamini na tunamtaka kama supu yani. Kwa sababu yeye mwenyewe kakubali kusaini na championi wetu, na kwa sababu tunamwamini, tunamkaribisha Mabibo, wala tuna baya, tunawasubiri kwa hamu tena kwa mzuka tele.
Kweli mashabiki ndio imekuwa misemo yenu kabla ya fight, bondia akipoteza tu mnamkimbia.
Amini kwamba ninachokwambia.
Si hatuwezi kumkimbia kwa sababu ni ndugu yetu, tunamwamini. Pambano liloisha, I mean tarehe 30 kuna hujuma tu zimetokea hizi na zile, lakini tumekubali wala tujapata shida. Na ndio maana tulikuwa tumekubali ile tokeo lilotokea pale kwa sababu tunajua tuna mapambano mengi yanakuja mbele yetu. Kwa hiyo ndio maana tukawa tuko poa. Yaani hatuna hasira, tuna ila sasa huyu mwenyewe kajimaliza sana.
Akanyaga.
Wenga, yani kajikanyaga. Kwa sababu tunamsubiri kama supu. Na hao madada zake hao waje na vitambaa vyeusi. Maana dakika ya mwisho ni msiba. Watarudi kwao na msiba mzito ambao hawajautegemea.
Kesi ya muogopi.
Mabibo. Yaani
Kesi ya muogopi baada ya kuua.
hakuna kesi. Yaani mambo yanaenda mwelele mwelele tu. Kasaini mwenye mkataba kwa hiari yake, hajalazimishwa. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani madada wa huko Tegeta, madada wa Mabibo tunawasubiri mje na vilemba vyeusi, sisi tunaingia plaza na vilemba vyetu vyeupe, yani hatuna umbambamba.
Shukran sana mtazamaji wa Boxing Safari. Huyu ni Ahmed Pelembele, umemsikia dada yake, umemsikia Mai Alola, umemsikia kocha wake vile vile kutokea huku Mabibo Banda, Mabibo Majokeli, timu Majokeli. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Boxing Safari. Kumbuka wamesema kuwa safari hii wanategeta wamedandia ama wamepanda mtumbwi wa vibwengo. Dereva Kinyankela, halafu abiria Ibilisi. Usiache kushuhudia pambano hilo la usiku wa mabingwa.